Poleni na msiba.
Asante, tumepoa.
Kwa ambao hawakufahamu,
Kwa jina naitwa Rajabu Ally Samatta, mtoto wa kwanza wa Mzee Samatta.
nini shida? Changamoto, alikuwa na changamoto ya kiafya pengine, na umauti ulimkuta lini?
Mzee alikuwa na changamoto ya kiafya kwa muda mrefu, alikuwa na sukari, ilikuwa inamsumbua pamoja na presha. Kwa hiyo hii sukari na presha tumehangaika kwa madaktari wa hapa na pale kwa muda mrefu. Kuna kipindi sukari inakaa sawa, kuna kipindi sukari inabadilika. Changamoto hii ilitokea baada ya maana mzee mwili alikuwa nao mkubwa, mzito, karibu kilo 100 na kitu. Na sisi kama familia tulijaribu kumwambia mzee, sasa hivi usafiri safiri hapana, usio na safiri masafa marefu. Sasa mzee alikuwa na hali fulani, yani kama tabia, kila mwaka lazima aende kwenye kaburi la mkewe. Anakwenda pale anaomba dua na kulisafisha lile kaburi, anarudi kila inapofika mwezi wa 6. Sasa mwaka huu kutokana na ile changamoto ya sukari na kukaa kwenye gari kwa muda mrefu, miguu ile ikawa haifanyi kazi. Baada ya kuto kufanya kazi kwa ile miguu, ilifikia mahali sasa ikamfanya sasa mzee ndio yani sasa awe kama ameparalyze. Umeona? Tukarudi kule polisi barracks, wadogo zangu ndio ambao wapo hapa mara kwa mara. Kwa hiyo walienda naye kule polisi, baada ya kwenda naye wakamwambia bana mzee sukari ipo juu karibu 20 na ni hatari. Kwa hiyo akamwambia mzee, hii yani sukari hii inaweza kukusababishia hata madhara makubwa, hata kuparalyze. Kwa hiyo basi walivyo nani kule wakamrudisha nyumbani. Baada ya kumrudisha nyumbani ilikuwa ni wiki Jumatatu. Baada ya kumrudisha nyumbani mzee akawa anatumia zile dawa. Sasa kutokana na zile dawa anatumia muda mrefu, si unajua wazee, unajua mtu akiwa anaumwa anakuwa na hasira hasira. Wakawa wanamlazimisha kula, anasema jamani mimi sina appetite ya kula, naomba niacheni. Nitakapokuwa na appetite nitakula hicho chakula. Lakini kwa sasa hivi naomba niacheni. Kwa hiyo nafika mahali wadogo zangu wananipigia simu, maana mimi niko Mbeya. Blaza bana, mzee huku hataki kula na hizi dawa anazokunywa zina nguvu. Basi nampigia simu mzee, mzee kuna tatizo gani? Anasema mimi bwana, hizi dawa sasa hivi kweli zinaniletea kama uchovu, hamu ya kula inakuwa hamna, lakini nikipata tu hamu ya kula nakula chakula. Nikamwambia hapana, kwa kuwa hizi dawa unakunywa naomba ufanye nini? Ule. Asema sawa, nitajitahidi kula. Kwa hiyo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ambayo ilikuwa ni jana, hali ikawa imefanyaje? Imebadilika. Baada ya hali kubadilika, wadogo zangu wakawa wamenipigia simu. Baada ya kunipigia simu, mimi nilichowaambia tu naomba mpelekeni hospitali. Kwa hiyo walimpeleka hospitali alfajiri ya saa 10 mpaka huko polisi. Baada ya kwenda polisi kule wakasema bwana, kwa hali alio nayo huyu tunatakiwa tumrifaa aende Muhimbili. Kwa hiyo ngoja tumpumzishe hapa, tumpe huduma ya kwanza. Atakapo recover basi mwende naye Muhimbili. Bahati mbaya ndio Mungu hakutaka iwe hivyo, basi ndio mauti kwa umempata.
Na taratibu hapa zikoje sasa?
Taratibu mwili uko kule polisi barracks. Tunategemea kesho asubuhi kwenda kuuchukua, kuandaa. Kwenye saa 4 hapa tutakuwa tumefika hapa, saa 4 saa 5. Baada ya hiyo saa 4 saa 5 kutakuwa na shughuli ya wazee wa hapa na Waislamu wamesema basi tutamsomea dua na kumswalia. Kwa hiyo kwenye kuanzia saa 6 ndio tunategemea kwenda kumzika kwenye mahame yao Kibiti alikozikwa baba yake. Maana alisema mimi nitakapo kufa naomba mnizike jirani na nani na baba yangu. Kwa hiyo tunategemea kesho tukiondoka saa 6 hapa saa 9 tutakuwa tumefika kule, na wazee wa Kibiti na wenyewe wamesema bwana na sisi tunataka tumswalie. Kwa hiyo ukifika kule na kwenyewe watamswalia, alafu baadaye tunaenda kumzika.
Kila nafsi itaonja umauti. Ni swala la muda tu, wakati wetu ukifika hata na sisi Tutaondoka. Mzee alikuwa mtu wa michezo sana, na kwa bahati nzuri alikuwa ni mdau wetu, kwa maana ya kila siku alikuwa ananunua gazeti la Mwanaspoti kwa ajili ya kusoma kile ambacho kinaendelea. Unamwelezea kwa namna gani, kwa namna ambavyo umeishi naye kwa miaka yote ambayo umekuwa karibu naye?
Kwa ujumla mzee kweli kama unavyosema anapenda sana michezo, na alikuwa kila siku hilo gazeti la Mwanaspoti alikosekani kila siku iendayo kwa Mungu. Kwa hiyo alikuwa anapenda michezo, na hata sisi ukijaribu kuangalia watoto wake wote tumecheza mpira. Hata naye mwenyewe amecheza mpira. Na kuna vijana wengi sana wamepitia kwenye mikono yake. Mfano Charles Boniface Mkwasa alikuwa mwanafunzi wake. Wakina Jela Mtagwa hawa, wakina Hussein Ngurungu, wote wakina Shiwa Liambiko, na wengi, yani wengi ni wachezaji ambao wamepitia kwake. Wakina Yasin Napili, wakina Razaki Yusufu Kareka, wote wakina Mohamed Mohamed, hao wote wamepitia kwenye mikono yake. Kwa hiyo kwa ujumla kwa kweli mzee alikuwa ni mtu wa michezo. Na yeye alishawahi kutuambia wakati wa Goseji watu wa kwanza kabisa kucheza mpira usiku tulikuwa ni sisi mwaka 64 hiyo ya Goseji. Kwa hiyo mzee kwa ujumla kwa kweli michezo anapenda.
Nakumbuka kabla ya kwenda England, wakati ule ndo Mbwana alikuwa Aston Villa, nilipata nafasi ya kuzungumza naye. Aliniambia kwamba kama enzi zetu ingekuwa sasa, basi pengine ningecheza mpira kwa kiwango kikubwa zaidi pengine kuliko hata Mbwana. Mzee alikuwa anatuambia tu ama kulikuwa na uhalisia kwa namna ambavyo labda pengine aliucheza mpira?
Ni kweli kabisa kulikuwa na uhalisia. Ni kweli, na hata kuna kipindi alishawahi kunisimulia, anasema mimi nilichaguliwa timu ya taifa kwenda Zaire. IGP, maana mzee alikuwa ni askari. IGP alinikatalia, nilitaka kuacha kazi, lakini watu wakasema mzee usiache kazi. Hizo nafasi za kwenda kuchezea timu ya taifa kwenda nje zipo mara kwa mara, kwa hiyo endelea na kazi. Kwa hiyo aliendelea na kazi. Kwa hiyo kwa ujumla kwa kweli mzee mpira anaupenda. Na sisi tumerithi, tumecheza sana mpira. Bahati nzuri mwenzetu Mbwana ndio ameibuka. Lakini wote sisi ndugu zake, watoto wake mzee Samatta, tumecheza mpira. Tumecheza mpira sana. Ila alikuwa anapenda sana elimu. Masuala ya elimu, mzee alikuwa anapenda sana elimu. Kutaka mchezo. Yani anasema bwana, na alikuwa anafikia mahali anatufundisha jioni, unaweza kukuta mnafundishwa mna nini, na alikuwa anaijua sana physics yule mzee. Physics na hisabati alikuwa anaijua sana, maana alikuwa amejifunza mambo ya electron Marekani huko, na ndio aliyekuwa anatengeneza radio za polisi. Kwa hiyo sasa kweli alikuwa anapenda michezo, lakini hata elimu alikuwa anaipenda. Alikuwa yani kwenye masuala ya elimu alikuwa hataki utani.
Vitu gani ambavyo pengine unaamini kwamba vimewaweka katika mazingira mazuri, kwa sababu ni baba, mbali ya kwamba amewalea nyinyi kama watoto wake, amewalea watu wengi sana. Bahati nzuri huyu mzee ana moyo, alikuwa na moyo wa upendo sana. Vitu gani ambavyo unaamini vimekuwa msingi mzuri kwenu, kwako Mbwana na watoto wengine?
Cha kwanza mzee alikuwa anataka sana upendo. Alikuwa na upendo sana, na alikuwa anatusisitiza jamani, tuwapende kila mtu tumpende. Yaani tuwapende watu wote, tusibague. Na sisi hilo kwa kweli kwa ujumla tuna upendo. Na haya yote ambayo mzee alikuwa anatuhusia basi na sisi tutayaendeleza, kuyaenzi.
Kwa yeyote ambaye angependa kufika na kushiriki, tumalizie hapo, utaratibu ni upi? Kwa ambaye angependa kufika pengine walau kumpumzisha mzee hapo kesho.
Usafiri kwa kesho upo, mnaruhusiwa kufika. Hatubagui, magari yapo tumeshayaandaa. Kwa hiyo kesho tu magari yatakuwepo ya kutosha.
Kutoka saa ngapi?
Hapa tunategemea kutoka saa 6. Kama ratiba itakwenda, maana Mungu naye huwa anapanga ya kwake. Unaweza kushangaa na yanatokea kutokea, basi ratiba inavurugika. Lakini tunajitahidi angalau tujitahidi mapema. Saa 6 hapa tuwe tumeondoka ili tufike kule mapema, tumzike, turudi.